Ni hadithi ya matumaini, ujasiri, bidii na ukaminifu. Benjamin Kiprono kutoka Mogotio alikuwa utingo wa matatu kwa miaka mingi katika kaunti ya Baringo, lakini sasa ni mwanasheria. Kiprono ambaye amevikwa shahada ya uwakili anasema maisha yake ni ushuhuda kwamba ndoto zote ni halali na hakuna anayepaswa kukata tamaa. Tumpate mwanahabari wetu Rose Ngoi na mengi.
Ni Mogotio, kaunti ya Baringo. Kijiji hiki kimepata mwamko mpya kwa sherehe inayoendelea. Familia, jamaa na marafiki walikuwa hapa kusherehekea ufanisi wa Benjamin Kiprono ambaye amesajiliwa kama wakili mapema mwezi huu. Mwanaume huyu wa miaka 33 alivikwa shahada ya kwanza ya sheria kutoka chuo kikuu cha Kabarak licha ya changamoto za tangu utotoni. Alipoteza wazazi wake akiwa mtoto mdogo.
I was in and out of school most of the time because of school fees related issues. And I started as a makanga. Then later I became a driver.
Alifanikiwa kumaliza elimu ya sekondari lakini hakuweza kujiunga na chuo kikuu, ndio maana akaamua kufanya kazi ya udereva na utingo. Kiprono hata hivyo alikuwa na ndoto kubwa.
I had saved around 20,000. And out of boldness, I just woke up one day, did my application to the Kenya School of Law. The minimum requirement as per the regulation of the school was around 80,000. So you see the deficit. I had a deficit of around 60,000, like from 2013 to 2019, deferring severally because of lack of school fees. So for me, it was a long journey, but you see, I did not lose focus until I graduated this year as an advocate.
Wakili Kiprono anasema huu ni mwanzo tu wa mambo makubwa anayootea.
I'm really, really happy because I've seen the fruits of perseverance. I've seen the fruits of being resilient in this life, and nothing comes easily in this life.
Mungu ni mkubwa, Mungu ni wa ajabu, na pia bidii ya kijana imemfikisha hapa penye amefika. Amekuwa role model wetu sasa kwa sasa, kuwa kumbe kila mtu tukikazana tutafika penye tunataka kuenda.
Rose Wangui, NTV.
Na ndipo hapo mtazamaji tunauliza.